Bwana, mjadala mkubwa na hapa ndio patamu. Inabidi nikae vizuri kabisa. Mjadala mkubwa kwa sasa ni ubishani ambao unaendelea.
Yeah.
Je, Chelsea inapaswa kuwa timu bora zaidi duniani baada ya kushinda klabu bingwa ya dunia ama sivyo? Maana mjadala huu umekuwa kwa watu tofauti tofauti. Sasa tumeuleta kwenye kideo. Wamekuwa mabingwa wakiwafunga Paris Saint-Germain ambao wamenyanyasa karibu timu nyingi ambazo wamekutana nazo, hasa zile giant.
Yes.
Sasa Chelsea kuwafunga Paris Saint-Germain na kuwa mabingwa wa dunia, ndio timu bora zaidi duniani ama bado? Musa,
Hapana.
kwa nini hapana wakati wameifunga timu ambayo imenyanyasa wengi?
Ni bora. Unajua ni kwamba ukizungumzia kuhusiana na ubora, unazungumzia performance, unazungumzia consistency kwa maana ya ule mwendelezo, sio unaelewa? Ndo kwa ujumla wake unakuja kusema kupata ule ubora ambao tunaweza tukauzungumza. Na kwa bahati mbaya sana, kwa mfano michuano ambayo tunasema kwamba huwa ni tournament series, wakati mwingine huwa kuna namna yake ya kucheza, kwa sababu ni mchezo tunasema ni michuano au ni michuano ambayo inahusisha hesabu zaidi, namna ambavyo unaweza ukacheza mechi zako. Haiondolei kwamba Chelsea wamefanya vizuri kwenye hii michuano, lakini tukija kusema kuhusiana na ubora, nafikiri kwamba lazima tutazame angalau msimu wao mzima. Wameshiriki zaidi ya michuano miwili mitatu mpaka wanafika kwenye michuano hii. Huku kwingine walifanya nini kwa mwendelezo wa kiasi gani? Ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani tunapaswa kwenda kuvitazama kabla ya kwenda kuwapatia ile hadhi ya kuwa timu bora zaidi duniani. Na hapa ndio tutakuja kwenye ligi kuu nchini England, wamefanya nini kwenye michuano ambayo walienda kushiriki, kwa maana ya kwa Conference League ambao wameenda kuwa mabingwa. Utatazama kwenye michuano ya FA walifanya nini. Utaenda kwenye michuano pengine ya kombe la ligi ambayo inatambulika kama Carabao, hivi sasa wamefanya nini, alafu then ndo tutakuja kwenye hii michuano ambako wamemalizia. Na ukitazama mbali na kwenye ligi ambako walianza vizuri wakamaliza vibaya, ukiachilia mbali pia michuano ya Conference ambako walienda kuwa mabingwa, kwa michuano karibu mingine yote hawakuwa na mwendelezo mzuri, na ndio maana hata wakati wanakuja kwenye michuano hii ya klabu bingwa dunia bado sio moja kati ya timu ambazo utasema kwamba zilikuwa zinapigiwa chapuo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Chelsea wanatakiwa kupata pongezi ya kufanya vizuri kwenye hii michuano ya kutoa taji. Kumbuka wanaingia kwenye historia kwamba kwenye mfumo mpya wao ndio wanakuwa timu ya kwanza kutoa taji hili. Hicho ni kitu ambacho hakiwezi kufutika daima, unajua kinabaki hapo. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wamelifanya, lakini pia tuichukulie kama stepping stone kuelekea kwenye msimu unaofuata, kwa maana kwamba ile pool ya wachezaji ambao wanaongezeka pia kwenye club inaonyesha kwamba ninyi ni aina ya timu ambayo inaweza ikafanya kitu. So nadhani inatengenezea confidence nzuri kuelekea kwenye msimu unaofuata, lakini when it comes kwenye kuamua kama timu bora zaidi ulimwenguni, nadhani Chelsea walipaswa kufanya zaidi ya hiki ambacho wamekifanya kupata hiyo title ya kuwa timu bora zaidi ulimwenguni. Ingawa ukisimamia kwenye michuano kwamba ni klabu bingwa dunia na wametoa, na wewe unaweza ukawa na argument ya kusema kwamba okay, nadhani hii title inaweza ikawafaa, lakini kwa kuzingatia tu zile sifa ambazo zinatanabaishia timu bora, nadhani kwamba bado kuna mahala kidogo wanakuwa wanapeleka.
Musa na Mashaka, michuano ambayo imeshirikisha timu 32 kutoka kona zote za dunia, mabara yote.
Yeah.
Bingwa anakuwa Chelsea, lakini Musa haamini. Na hii kwa Chelsea imekuwa kama kawaida wakichukua mataji makubwa. Hata wakati wanachukua UEFA hawakuwa wakionekana kama team favorite, yani nyakati ile 2012, 2021 na sasa pia wanachukua Club World Cup.
Walikuwa Yes.
Bado yani wana hiyo kwamba mtu akitazama hivi anasema ah, wamefikaje hawa?
Unajua kwenye misimu ambayo Chelsea amefanya vizuri kwenye Premier League ambayo kwa ni misimu bora zaidi, kwenye michuano mikubwa hakufanya vizuri kwa maana ya mashindano ya nje. Kwa mfano ile Chelsea ambayo anachukua ubingwa wa ndani na Antonio Conte, iangalia ilivyokuwa, lakini ilikuwa timu tishio kweli. Lakini ukija kwenye Champions League haikuwa timu tishio. Ukija Chelsea ya Jose Mourinho ambayo ilitoa taji la ligi 2014 15, ilikuwa Chelsea nzuri kweli kweli. Ilikuwa kumi na ngapi ile?
Hiyo 14 15.
14 15 ya? Yes. Ilikuwa timu nzuri sana. Lakini kwenye Champions League haikuwa inafanya vizuri. Chelsea ambazo ziliwahi kufanya vizuri ni Chelsea ile ya 2012 ambao kwenye ligi ilimaliza nafasi ya saba, ya sita, wakaja kwenda kwa mabingwa.
Sita.
Lakini pia season ambayo la Frank Lampard anaondoka anakuja Mjerumani huyu nani
Thomas Tuchel.
Thomas Tuchel.
Thomas Tuchel anaenda kubeba ubingwa wa Champions League, haikuwa inafanya vizuri kwenye Premier League. Lakini pia last season ambayo anaenda kuchukua Conference hakuwa anafanya vizuri. Hata ule msimu ambao anaenda kuchukua Europa League pia hawakufanya vizuri kwenye ligi. Kuna ligi ya England ni ngumu sana.
Mimi sitaki kusema kwamba Chelsea labda sio timu bora, ni timu bora kwa status alionayo.
Kuliko zote ulimwenguni, yani kwenye klabu, kwa sababu kusema
Lakini hapana.
Kwa sababu ujue anavaa badge ile
No.
yes,
ambayo itakuwa inamwakilisha kwa miaka 4, kumwakilisha kama timu bora
Kwa miaka 4.
bingwa yeah.
bingwa.
Sio timu bora, bingwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja Tagata.
Kuna bingwa
Hivi ukitaka kujua hiyo kuna tofauti ni nini? Hebu angalia, kuna timu inaweza ikabeba labda World Cup, lakini tukija kwenye au Euro au nini, lakini tukija kwenye ile viwango ranking zile unamkuta saa nyingine bado yuko chini. Kwa maana kwamba hajajitanabaisha kuwa bora kwa sababu hana mwendelezo.
yuko chini. Ambacho
Belgium aliwahi kuwa timu bora ulimwenguni akiwa anashika namba 1 kwenye ranking kwa muda mrefu, lakini hakuwahi kutoa hata taji. Na wakati huo kuna timu ambazo zilikuwa zinataja World Cup na vitu vingine. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya nikwambie kwamba Chelsea kwa kushinda tu ile taji hawezi akawa kwamba timu bora ulimwenguni, kwa sababu kuna metrics, performance metrics nyingine ambazo lazima zitazamwe pia, ambapo yeye ana fall short.
sasa
Yeah.
ambacho sana maanisha mimi ni kwamba Chelsea ni timu nzuri, ni timu bora by the way, lakini sio timu bora duniani kwa sasa.
Okay.
Sawa eh? Lakini hatuwezi kuondoa heshima ambayo anayo barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Especially upande wa London pia ambako hakuna timu iliyofanikiwa zaidi ya Chelsea.
Musa akakuangalia.
Sasa hiyo si ndio uhalisia.
Sijaelewa kwenye vigezo gani, kwa sababu unasema kufanikiwa, ukiweka kwenye mataji ya ligi, ukiweka kwenye mataji ya FA,
Sasa kwa mataji yote, Chelsea ana mataji
Sasa
ukiweka Carling.
yote.
Chelsea kachukua mataji yote.
Yote, yani kachukua UEFA,
Wewe huna mataji mengine.
Sasa unajua kwani
kachukua Europa League, kachukua Conference na kachukua FIFA
Club World Cup.
Sasa mimi nafikiri labda tuiweke hivi kwenye michuano ya kimataifa.
Club World Cup. Sawa, sawa, hamna shida.
Lakini ukisema successful club in London, kaka tunahesabu mataji yote.
Sasa basi sasa mimi maana yangu ni kwamba kwa nini nimekukumbusha hiyo miaka ya nyuma? Chelsea anatoka England.
Yeah.
Premier League ni ngumu sana. Sana. Timu pekee ambayo imetoka England na ikachukua Premier League at the same season akaenda akachukua UEFA ni Manchester United na Manchester City.
Hivi Liverpool kuchukuaga?
Liverpool pia nafikiri.
Liverpool pia.
Liverpool achukua ubingwa 2010 na 2020.
9 ile, si ndio? Si ndio?
Angalia Champions League amechukua kabla ya Premier League.
Kweli?
Alichukua kwanza Premier League, alichukua kwanza UEFA Champions League, halafu akaja akachukua Premier League.
Na hii tunahesabu kuanzia imekuwa Premier League kwa maana 92 93, si ndio?
Angalia hapa. Yani timu ambayo imekuwa sambamba kwamba msimu huo huo imechukua UEFA, msimu huo huo imechukua ubingwa wa England ni Man City na Manchester United kwenye miaka hivi karibuni.
Kwa miaka ya hivi karibuni sasa.
No.
Sawa.
Zingine zote zimepishana. Manake ligi ya England ni ligi ngumu kiasi kwamba ukijipambana upate ubingwa wa England ni ngumu kuwa na energy ya kuja kusurvive kwenye michuano ya Ulaya.
Sawa. Hiyo tunabaki nayo sisi mashabiki kutambatamba tu. Tutabaki tukiwa tunatamba nayo hiyo na kabisa, na hamwezi kuiondoa kwa sababu kama Arsenal umenyanyasika home and away.
Yeah, na haki mnayo. Yeah. Bragging right mnazo. Yeah.
Mimi nimepambana. Tena nimepambana hata shot on target yenyewe ilikuwa ya kutafuta, ni ya kufanya hivi. Piga ngapi? By the way, Newcastle United bwana hapo katika mchakato wa mwisho kabisa kukamilisha dili la Hugo Ekitike, mchezaji ambaye atawagharimu na inawezekana akawa miongoni mwa wachezaji ambao watatumia fedha nyingi sana Newcastle kwa ajili ya kumpata.
Kipato leta majivuno. Yeah.
Kuna haja gani wakati tayari wana Alexander Isak ndani ya kikosi, wanamuongeza tena Hugo Ekitike ndani ya kikosi?
Nafikiri kuna ulazima kwa sababu ukitazama hawa ni wachezaji ambao kwanza ni wachezaji vijana unaweza ukasema, lakini Alexander Isak amekuwa ni one tower striker, unaweza ukasema kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikihusishwa naye, na hapa katikati kuna taarifa ambazo zilikuwa zinatoka kwenye club zikisema kwamba yeye mwenyewe anafikiria kuondoka, hususan akiwa anahusishwa na klabu kama ya Liverpool. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kama vile Eddie Howe anataka kutengeneza timu ambayo pia inajiandaa na maisha ambayo yanakuja. Lakini kumbuka pia mtu kama Alexander Isak licha ya kuwa mshambuliaji ambaye anaweza kucheza eneo la katikati, lakini anaweza kukupatia kitu cha tofauti pia kutokea kwenye mapana ya uwanja. Kwa hiyo ukiwa nayo umefanikiwa kumleta Hugo ambaye pia ni mshambuliaji umri bado mdogo unasema, lakini uwezo ameonyesha pia ni mkubwa. Inawezekana ukiwa nao wachezaji wote yes, Eintracht Frankfurt, yeah.
Msimu uliopita amepiga Eintracht Frankfurt, eh?
Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni katika kujaribu kuinoa pia kwa maana kwamba Newcastle United kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na nafasi bora zaidi ya kushinda au ya kushindana kwenye michuano mbalimbali. Kumbuka msimu uliopita kuna nyakati ambazo alimkosa Alexander Isak, lakini pia wakawa wanamkosa Callum Wilson ambaye alikuwepo kama backup striker. Msimu huu Callum Wilson tayari ameondoka kwenye kikosi. Ina maana hapo tayari kuna pengo ambalo linabaki. Lazima uende kulijaza eneo hilo, na pengine wameona uwezekano wa kupatikana kwa Hugo upo na ni mshambuliaji mwenye daraja la juu, kwa hiyo yes, wanataka kufanya hivyo.
Sawa. Ndio maana wanataka kuwekeza pale. Bwana, mimi niambie nini ambacho kinaendelea sasa hivi kwa Gyökeres mpaka sasa? Nimeona imebidi sasa Arsenal wakutane na Sporting Lisbon baada ya hivi ni mwite ni wakala ama ni nani?
Wakala.
Ni wakala wake. Nimeona ameshusha ile 10% interest ile.
Yeah. Kimsingi ni kwamba Victor Gyökeres anataka kuondoka, anataka kujiunga na klabu ya soka ya Arsenal. Lakini Sporting CP waliona kama kulikuwa na fursa ya kutengeneza pengine fedha nyingi zaidi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaenda kufanyika kwa maana hiyo biashara. Na ilikuwa inaelezwa kwamba kwenye ile tunasema tuna ile price tag tunaweza tunaita kama release clause yake kwamba ilikuwa ikifikiwa, si ndio? Ina maana kwamba au watu wakaenda kuivuka kile kiwango cha fedha, ina maana kuna asilimia nasema ni euro milioni 10 ambayo nafikiri wakala wake alikuwa anaenda kupokea. Kwa hiyo kwa upande wa Sporting CP walikuwa wanaona kwamba biashara ikifanyika kwa muktadha wa namna hiyo na yule wakala wake akipata kiwango kile cha fedha, kuna kiwango cha pesa ambacho kinapungua kwao. Kwa hiyo wakawa wanataka kuongeza zaidi ili wahakikishe kwamba ile kiwango cha fedha ambacho kitatoka cha euro milioni 10 kwenda kwa wakala wake kisiwe kiwango ambacho kitaenda kupunguza pato ya lile ambalo wenyewe walikuwa wanalitaka. Kwa hiyo wakawa wanaongeza tunasema ile price ili kuhakikisha kwamba wanamachi hayo mahitaji. Lakini kwenye muktadha wa namna hiyo Arsenal na wenyewe kuna limit ambayo walikuwa wamefikia, wanaona kwamba hawawezi kwenda over ya kile ambacho kilikuwa kinawekwa. Na wakati huo
Lakini mimi niingia akilini kama wameweza kuwekeza kwa fedha nyingi sana mchezaji kama Noni Madueke ambaye sio proven striker. Sio proven kwa maana ya ni mchezaji ambaye
Kwenye level ya juu, yes, hajawa proven bado.
Gyökeres of course hakufanya vizuri akiwa England, naye mwenyewe anakiri hata kuambua tu kwenye baadhi ya mechi alikuwa achezi.
Yeah, ilikuwa ngumu.
Kwa nini wanashindwa? Kwa sababu huyu mchezaji huku amesha prove, ameshafunga goli nyingi sana na wao wanahitaji striker. Kwa nini inakuwa ngumu kuwekeza huku wakati Noni Madueke mmewekeza fedha nyingi sana?
Sasa unajua kwa mfano ligi ya England, huyu Noni Madueke ametoka Chelsea.
Chelsea.
Hajafanya vizuri sana kwa kiwango hicho akiwa na Chelsea, lakini mtu ambaye ukimtazama akipata yani akipata timu ambayo inaweza kumfanya yeye kuwa bora kuendelea, kwa maana kutengeneza sana nafasi nyingi, anaweza akascore.
Ni Premier League proven.
Na kwa sababu ameshacheza Premier League kidogo, kuna kale ka experience ka zile bukuza bukuza za England anazijua vizuri. Wakati Gyökeres yana yuko Ureno pale. Unajua kitu pia ambacho watu wengine hawajulizi kwamba unajua timu nyingi kubwa hazikuwa na interest na yeye. Unajua hata hiyo deal ya kwenda Arsenal yani limekuja kuja tu baadaye, lakini tangu mwanzoni unaona timu nyingi yani hazungumzi kama miongoni mwa washambuliaji ambao wana uwezo wanataja sana
Na ni kwa sababu pia ya kasi ambayo ni niite kama nuksi au nini, wachezaji wengi kutoka Ureno hawafanyi
Ureno, yes, kwenye ligi ya Ureno.
hawanaga
vizuri England.
Mara mwisho nafikiri alikuwa ni Ben McCarthy nadhani ndo anaweza katoka akasema alienda kufanya jambo, lakini almost wengine hapa katikati, yani washambuliaji wengi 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 wamepita na hawafanyi vizuri maeneo pengine. Lakini kingine pia Tagato, kwa maana Noni Madueke unajua ni Mwingereza, anakupa faida ya wale homegrown players ukiwa na hiyo, lakini pia kuna kubalance vitabu vya mahesabu.
Very true.
Yes, Arsenal inabidi wauze ili wabalance. Sasa ukiangalia kadri unavyotoa fedha nyingi unajiweka kwenye nyakati ngumu zaidi za kuspend. Na ukiangalia aina ya wachezaji waliopo Arsenal huoni, yani kwa maana kwamba soko liko wapi.
Maka nimeona tayari Zubimendi tayari, na kuna kiungo mwingine.
Zubimendi tayari unamzungumza, Kepa Arrizabalaga tayari unamzungumza, si ndio? Lakini kuna bado haijakamilika. Kuna dili ya beki ambaye pia anahusishwa kutoka Spain nadhani bado haijakamilika.
Kuna kiungo yule mshambuliaji yule bwana mdogo naye pia nani anaitwa?
Kutoka kiungo mshambuliaji.
Nimeona naye.
Okay, unamzungumzia kwa maana aliyetoka ametoka Brentford pale pale, by the way.
Yes, Bwana mdogo mmoja Nørgaard, naye pia tayari.
Jina lake limenitoka kidogo. Nørgaard naye amesajiliwa tayari, yes. Kwa hiyo amekuja. Kwa hiyo nadhani wanajaribu pia kutengeneza hiyo balance ili isiwabane sana kwenye zile FFP.
AC Milan bwana, naona wamekamilisha dili la kumchukua Luka Modric na ni rasmi kwamba sasa atakuwa akiwatumikia kwa msimu ujao. Ni ligi ambayo mi naipenda kwa sababu huwa inatoa room kwa wachezaji ambao umri umekwenda bado kuendelea kuonyesha.
Umesogea.
Mkhitaryan yuko pale bado anaendelea kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anapambana. Wako kule kuna wachezaji wengi nakumbuka hata kina Bonucci alicheza mpaka kwenye level ya kufika mpaka 36 huko, bado anaendelea kutwanga tu
Wengi.
Kina Barzagli
vizuri.
Na nimeanza kupata mashaka kidogo.
na
Unajua back then tulikuwa tunaambiwa kuna anyways jina lake limenitoka kidogo, lakini kuna academy moja ambayo iko pale Milan, kutoka Milanella, ambayo ilikuwa inatengeneza tunasema pia walimu na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa inaelezwa kwamba kipindi cha nyuma walifanya study nzuri ya namna ya kuwalea pia na kuwatreat wachezaji wenye umri mkubwa ili wacheze kwa muda mrefu zaidi, na tukawa tunaaminishwa hivyo, na ndio maana ulikuwa unaona hata timu ya taifa ya Italia kwa asilimia kubwa nyakati za nyuma ilikuwa inaundwa sana na wachezaji ambao umri wao kidogo umesogea, wamekomaa, unaweza ukasema hivyo.
Umeenda.
Lakini kadri siku zinavyoenda na naanza kuona influx ya wachezaji wengine ambao wanatoka maeneo tofauti, umri ukiwa umeenda, wanaenda pale wanacheza, Naanza kuhisi kama pengine ni kama tulikuwa tunapigwa hivi labda pengine.
Inawezekana ligi yenyewe pia inakupa hiyo uhuru.
Unajua ni ligi tu yenyewe kwamba inatoa labda fursa hiyo, watu hawagongani sana na nini, kasi yake pia inawapa nafasi ya wachezaji kucheza.